Vitu na hizo mbili utaambiwa utupe hapo kwa nyungu ama kwa kikapu, kwa kiondo. Na tena usitoke kwa mlango yake hivi mpaka utoke hivi, kwamba hivyo amekumaliza kabisa. Na maagano ya ile zile pesa umetoa hizo shilingi 2 ama siku hizi 20, maana zimepanda. Zamani ilikuwa shilingi 2. Wakati nilipokuwa nikihubiri huko sehemu za nyanda za chini, nilienda kukata miti ya kujenga sijui nyumba, sijui nilikuwa nataka kutengeneza nini, kakuta kichuguu pesa hilo, na mganga kuja kuuliza, mwambia kuna mganga alikuwa anafanya dawa hapo, kumbe hata hakuna pesa alienda nazo, yeye anachukua tu percent kidogo. Ilisharusenda katika kumba kisagu. Sasa kisagu imepandishwa kwa chibona nchi kama chemuni, lakini ni pesa ndu. Sasa alimwaga pale, alafu nini kapanda, wakajenga nini mchwa ikajenga ikakuja mpaka hapa juu chemuni. Na nilipoangalia wale watu walipeleka hizo watu wale walifungiwa, sijui walifungiwa maboma, hakuna kitu. Na hata mfugo nyingi yani hizo maranu zilifilisika. Sikulipatiana. Na ndiposa unakutaka watu wengi hata saa hii tukikuja mimi wanafundisha mambo ya madhabahu uweze kuelewa. Na ndiposa unakuta hata tuombe namna gani. Na kama una pesa yako kuendie kwa mganga kanda kakalilwa. Usipong'ang'ana mama, usipong'ang'ana mzee, bado kuna shida. Maana kwa dawa na rahisi tu. Kama ni pesa utapata, lakini jingine kudima kubike pesa mfukoni. Hakuna.